Serikali kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania wamesema mwarobaini wa kuwabaini matapeli na wahalifu wa njia ya mitandao ya simu pamoja na mawakala wanaosajili watu kwa vitambulisho vya kughushi pamoja na kusajili umepatikana, hivyo hakutakuwa na udanganyifu tena. Hilo limekuja baada ya kuzinduliwa kwa mfumo wa majaribio wa kusajili laini za simu kwa kutumia alama za vidole kuhakiki taarifa za wateja wa makampuni ya simu nchini, huku kukiwa na usajili huu utaweka taarifa sahihi kwa usalama zaidi. Timaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Serikali kwa kushirikiana makampuni ya simu Tanzania leo umezindua mfumo wa majaribio wa kusajili laini za simu kwa kutumia alama za vidole kuhakiki taarifa za wateja wapya wa laini za simu Tanzania, ambapo mkurugenzi mkuu wa Mamlaka Mawasiliano Tanzania TCRA anaweka bayana kuhusiana na swala hili.
Tukumbushe tu wale ambao bado hamjasajili au mngependa kusajili, basi pia tutumie fursa hii kwa ajili ya kuweza kusajili, na waandishi wa habari ni wakati wetu sasa kuweza kupata.
Usajili wa laini utadhibiti matumizi ya laini za simu kufanya uhalifu, kwa sababu namba iliyosajiliwa au itakayosajiliwa kwa majina bandia inaweza kutumika kutapeli au kutuma meseji za simu za matusi au kuudhi. Hii pia itarahisisha huduma za kuhamia mtandao mwingine wa simu za mkononi bila kubadili namba ya simu.
Lakini pia Mhandisi Kilaba anaweka bayana changamoto za vitambulisho vilivyokuwa vikitumika awali na vitakavyotumika kwa sasa kwa ajili ya kusajili laini za simu.
Ili kukabiliana na changamoto ya matumizi ya vitambulisho ambavyo ni rahisi kugushi au kutokuwepo kwa utaratibu wa kuhakiki vitambulisho, TCRA na watoa huduma walikubaliana kuhusisha vitambulisho vya usajili ili vitambulisho vitano tu ndivyo vitumike. Na vitambulisho hivi ni kile kitambulisho cha taifa, kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, pasi za kusafiria, leseni ya udereva na kadi ya mpiga kura.
Mkurugenzi wa Idara ya Rasilimali Watu na Utawala kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayeshughulikia sekta ya mawasiliano, Kitolima Kipa, akasisitiza wananchi kuzingatia sheria ya matumizi halali ya simu zao.
Ningependa shughuli za usimamizi kama vile ufuatiliaji wa usajili wa laini za simu usiwe changamoto tena, bali kila mwananchi ajitume kuhakikisha kwamba anasajili laini yake ya simu ili tuweze kushughulikia sasa masuala mengine ya kuendeleza sekta.
Baadhi ya wawakilishi wa makampuni ya simu walioshiriki katika uzinduzi huo wakaweka bayana uhakika wa shughuli zao kwa kutumia mfumo huo mpya.
Mfumo huu tumeupokea vyema kwa sababu ni mfumo ambao utatusaidia sana sisi kama kampuni ya simu kuboresha taarifa za wateja wetu, lakini vile vile pia kuwa na taarifa salama zaidi kwa wateja. Kwa kipindi kirefu kumekuwa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa hawatumii vizuri baadhi ya laini za simu.
Itasaidia kuleta taarifa sahihi za mteja na pia itasaidia kuwajua watu halisi ambao wanatumia mtandao wa simu. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana kwa serikali na fursa nzuri sana kwa sisi kwa makampuni ya simu.
Usajili huu wa majaribio utahusisha vituo 6 katika mikoa 6 Tanzania, ikiwa ni mkoa wa Iringa, Tanga, Singida, Pwani, Dar es Salaam pamoja na Zanzibar kule mjini Magharibi. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.